Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho mbunge wa Mumias East Peter Salasya ameweza kudiscuss pale kuhusu DNA test results za kwake na za mtoto ambaye alipata na baby mama wa kwake. Na kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia kwa karibu sana Salasya, kuna huu mtoto ambaye amekuwa akishare couples of months kwa sasa. Hata hivi leo aliweza kushare ambapo alionyesha video fulani huu mtoto akitobolewa masikio pale. So Salasya ameenda mbele na kudiscuss kwamba huyu mtoto ambaye amekuwa akishare si mtoto wa kwake, na hii ni baada ya yeye kwenda mbele na kufanya DNA test pale ambapo results ziliweza kuonyesha kwamba hawana probability yoyote na huyu mtoto kuwa wake, yani ilikuwa ni mismatch. Na aliweza kudiscuss haya yote pale kwenye ukurasa wake social media, ambapo alienda mbele na kusema kwamba hata kama huyu mtoto amekuwa si mtoto wa kwake, atazidi kusupport huyu mtoto na huyu mwanamke kwa sababu yeye ni mtu ambaye yuko na utu pale. Na aliweza kuachilia statement na akasema hivi: "To the mother of my children, regardless of the outcome of any DNA test, I remain committed to supporting and care for the children, as my dedication to their well-being is unwavering. I also encourage fellow fathers who may face challenging DNA results not to withdraw their support. Providing care and guidance to a child is a meaningful responsibility and a privilege, particularly where there is mutual respect and cooperation with the mother." Na wadau, baada ya Salasya kwenda mbele na kuachilia hizi results za DNA ambapo zilikuwa ni negative, Wakenya walienda mbele na kuchangamkia pale kwenye comment section pale, ambapo wengine walikuwa wanashangaa inakuwaje huyu mtoto si wa Salasya, hata baada ya wao kuwa na resemblance pale, hata watu wakawa wanasema kwamba hakuna haja ya kufanya DNA kwa sababu eti wanafanana pale. Na kwenye comment section Dr. Ofweneke alienda mbele na kusema hii dunia tuko safari tu, Jackie Ogaga ni mbaya. Tumbili naye akasema baba mtoto ako tu hapo kwa bunge. Harriet Njenga naye akasema lakini hawa watoi bosi ni fotokopi yako kabisa. Na Msafi naye akasema mheshimiwa haheshimiwi, wanawake ni wako in I sound too. DJ Sadiq tena akasema tena huwa sikulagi sana. Na Samjua akasema mlisema kugongewa ni constant, yani Wakenya hawana huruma hata mheshimiwa anagongewa. Meme Freaks Fisho akasema mheshimiwa, tumeelewa sasa kwa nini unapenda hiyo mziki ya Lonely at the Top. La Sonti akasema likes 10 nifanye DNA test ya wangu kwa sababu ya Salasya mazee imeshangaza sana. Spoiler 254 akasema yenyewe ogopa madem kabisa mpaka Muhesh anagongewa hati anajaziwa mtoto pale. Madola naye akamalizia na kusema kwa kina ndoa siendi. Mazee, ukiangalia vyema kabisa hapa hivi watu wameshangaa jinsi ambavyo yani Salasya amegongewa.